Yes, this is Umenyaga TV. Yeah, nafikiri tulio wengi tunajua kwa sasa Harmonize anapambana kurudisha penzi la aliyekuwa mpenzi wake Kajala Masanja. Siku za hivi karibuni tumeona Harmonize akiweka wazi katika mitandao ya kijamii kuwa anataka kurudisha mapenzi na Kajala. Sasa hii imetoka katika Insta story ya Harmonize, ila yote kwa yote ni kutaka kurudisha mapenzi na Kajala Masanja. Na nukuu alichokuwa amekiandika kwenye Insta story msanii Harmonize. Ya aliandika, "Me getting back to the Queen Frida, it is so important then for the game. Just imagine I'm going to make here my manager," jinsi alivyo na mawazo makubwa kifikra, akili kashapitia maisha yote, ni wazi atakuwa anawaza future yetu pekee, hakuna hela itatoka kimchezo mchezo. Hell akatagi Chopa TZ, akatagi tena Mjerumani 255 with the boss Big, then akatagi tena jembe ni jembe, will be better team ever, traveling every day, happy life with anyone will be jealous. Imagine Van Boy will be my son, no one will play his music carry again, how is ready for the next one after Palanawe, oya play for me, play for here to come. Yeah, hicho ndicho alichokuwa amekiandika Harmonize kwenye Insta story yake. Kuandika hivyo Harmonize alikuwa na maana kurudiana na Kajala atamfanya kuwa meneja wake. Pili, atarudisha ukaribu wake na Rayvanny na kumchukulia kama mtoto wake, kwa sababu Rayvanny ana mahusiano na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Ya, nafikiri nimeeleweka. Sasa msanii wa Rayvanny baada ya kuona hiyo status ya Harmonize, naweza nikasema kama alikeleketwa katika chombo kimoja cha habari. Msanii wa Rayvanny ambaye ni Mac Voice akaona atoe yale ya moyoni.
Unajua ifike mwisho wa siku aache dharau. Sema vizuri. Dharau kitu kibaya sana kwenye maisha. Kwa sababu Mungu amemjalia amekuwa msanii, anafanya vizuri. Sema vizuri. Lakini asitumie hiyo kufanya vizuri kwake akadharau wengine, akajiona kama yeye ni bora sana. Sema vizuri. Akisema Ray ni mdogo wake anakosea sana. Anakosea tena, anamkosea sana sana, kwa sababu mtu ambaye mfanya biashara mwenzio, sio vizuri, mnafanya biashara, huenda pia yeye akawa amekupita wewe kimaendeleo, kimafanikio. Sio unanielewa hapo? Wewe sikumuita mdogo wako. Sio unanielewa vizuri? Bora hata hiyo kauli ya mdogo wake angebadilisha, angesema mfanya biashara mwenzangu. Sio unaelewa vizuri? Sio unaelewa? Mdogo wako ni yule ambaye umezaliwa naye Mtwara huo. Sio unanielewa nachokwambia? Kwa hiyo huwezi kumuita mtu mdogo ana lebo kubwa ambaye anafanya vizuri, wasanii wake wanafanya vizuri, yeye mwenyewe anafanya vizuri international. Kwa mwenyewe unaona uko anavyoimbisha watu kwenye mastage makubwa. Sio unaelewa vizuri, ana collab kubwa. Sio unanielewa? Anafanya vitu vikubwa. Unamhitaji dogo? Sio dogo. Sio unanielewa? Kwa hiyo awe anabadilisha kauli zake hizo ambazo anaongea, kwa sababu sio nzuri na kuwa nakosea eti Rayvanny mdogo wangu. Wewe unaona iko sawa? Yaani wewe kwa Harmonize kwa ukubwa gani mpaka muite Rayvanny mdogo wake? Kwa kipi yani mpaka muite Rayvanny mdogo wake? Mimi Rayvanny bosi wangu tu. Watu ambao wanamheshimu Rayvanny, Harmonize mwenyewe wanaweza simjue ujue. Sio unaelewa vizuri? Hamwezi? Naache unafiki yani. Hawezi kuwa rafiki na Rayvanny. Yaani hawezi kuwa sawa na Rayvanny. Mpaka huu muziki unadondoka papa. Sio unaelewa vizuri? Yaani hiyo ajue yani, hawezi kuwa sawa na Rayvanny hata kidogo. Yaani asiandike tu mitandaoni kwamba hizi na nini. Yaani hawezi kuwa sawa na Rayvanny kamwe, yaani Harmonize.